Kusema ya kwamba makanisa yanafaa kukuwa regulated, lakini nina uoga kwa sababu serikali hii ni ya matapeli na hakuna yeyote katika serikali ambaye anasema ukweli. Sasa itakuwa vigumu kwa matapeli kupeana a genuine regulation to these churches. They will favor those people they like, and kanisa iwe hata inasema ukweli na they don't like it, they will just ban it for the sake of their benefit because tukiangalia wale watu ambayo wamekuwa katika nyanja ya makanisa, tumewaona wale watu ambao wamechipuka katika vyeo vya kanisa pindi wakati walikuwa wanawania vyeo vya siasa. Kwa mfano, rais wa nchi hii pamoja na mkewe, naibu wa rais pamoja na mkewe. Tumegundua kumbe mke wa naibu wa rais ni pasta, na tumegundua ya kwamba kumbe mke wa rais ana uwezo wa kufanya miujiza, bali tu wakati mume wake anataka kuwa rais, ndio sasa yeye nguvu za Mungu zimemshukia, anabadili maji, ana purify water. So that is just an indication that this administration cannot genuinely regulate these churches. However much we as citizens wished that these churches would have been regulated. Secondly, are we baboons as Ruto said? You know, mtu akikuwa akiwa na msongo wa mawazo, when somebody is depressed, he can say anything. You know, somebody like Ruto kwa sasa amefinywa, ana msongo wa mawazo. And I wish doctors and all people who are concerned should take Ruto to hospital. Ruto, you need to be checked well. Kama watu ambao unaongoza ni baboons, kama wewe ni kiongozi wa baboon, then wewe ni baba ya baboon. Sasa wewe ni kibaboon kikubwa. You are the biggest baboon, then we follow. So wewe ni kibaboon, baboon kubwa sana ni wewe. Na mimi nawaambia akili ni nywele. Mkiangalia kichwa ya rais wetu ina mmomonyoko wa nywele, kumaanisha ana mmomonyoko wa akili, kwa kuwa anapungukiwa na akili, ndio maana atatuita baboons. Raila giving Ruto 48 hours. Umejua, usiue mtu kabla hajajiandaa, mpe muda ajiandae, ndiposa hata wakati unamuua awe kwamba ulimpa muda wa kujitetea. So Ruto, your days are numbered. People do say ya kwamba siku za mwizi ni 40, na katika hizo siku 40 ambazo ni za mwizi, siku za mwizi huyu sasa zimebaki masaa 48 ndio imebaki. Sasa Raila is just very right by giving William Samoei Ruto 48 hours, for that is what is remaining for this thief to be apprehended. Raila says Ruto sio mbaya. Umejua kulingana na Raila Ruto sio mbaya, lakini Raila anajua Ruto ni mbaya. I think here Raila is trying to sweet talk Ruto. Raila, stop sweet talking Ruto. Just tell Ruto ya